Nichukue wasaa huu kukukaribisha mdau na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Boom TV, na kama ni mara yako ya kwanza pia kupata video zetu, nikukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa yale maandishi mekundu ambayo yameweza kuandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele, ili ukaweze kuwa moja kati ya wanafamilia ambao habari zote za kispoti na kiburudani zitakuwa zikikufikia popote pale ulipo na pia kwa wakati. Siku ya jana, siku ya tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2023, timu ya wananchi Young Africans iliweza kutambulisha jezi zao mpya ambazo watakuwa wakizitumia kwenye michezo ya kimataifa kwa ajili ya michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jezi ya kwanza ambayo itakuwa ya nyumbani itakuwa ni ya rangi ya blue pamoja na rangi ya gold, na jezi ya pili ambayo itakuwa ni ya ugenini itakuwa ni jezi ya kijani, na jezi ya tatu ni njano ambayo itakuwa ni third kits. Jezi hizi zote zitakuwa zikiuzwa kwa shilingi 50,000 kila jezi, na jezi hizo zitaanza kuuzwa siku ya leo kwenye makao makuu ya klabu hiyo ya Young Africans. Je, yapi mawazo yako kuhusu jezi hii mpya ya timu hii ya wananchi Young Africans? Imekuvutia au wameharibu? Mbunifu amefanya kazi nzuri au mbunifu amezingua? Hayo ni mawazo ambayo unaweza ukaweka kwenye comment chini ya video hii. Nikukumbushe pia usiondoke bila kusubscribe.